Hii ni Mchondo Online TV.
Tafalu wala tafalu fataqu nara allati waquduha an-nas wal hijar. Anawaeleza na anatueleza sisi kama maisha ya Ramadhani, fa in lam tafalu, baada ya Ramadhani kama hamkuyafanya hayo. Na Allah anasema na kweli hamtoyafanya kwa hakika, na kweli yataonekana baada ya Ramadhani. Utaona kama kutakuwa kuna mtu ataleta kitumbua baada ya Ramadhani. Nani atampelekea sukari asiyejiweza baada ya Ramadhani? Nani atampelekea kanzu asiyokuwa na kanzu baada ya Ramadhani? Ikifikia hiyo, maana yake utakuwa umeelewa umuhimu wa maana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuileta Ramadhani, na ile Ramadhani ikawa ni chuo ambacho kinakufanya wewe Ramadhani yenyewe uweze kuitekeleza bila kuwa na amri ya aina yoyote, kwa sababu Ramadhani ndiyo mwezi ambao kila mmoja, mlevi, mzinifu, aliyekuwa na hawara, bakhili, Ramadhani ilimkataza na akaacha bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote. Tena mlevi alikuwa anauliza Ramadhani bado siku ngapi, anaambiwa bado siku mbili. Mzinifu ana hawara anauliza bado siku ngapi, anaambiwa bado wiki moja. Anamwambia yule mwanamke, bwana nenda kwenu. Baada ya Ramadhani Allah anataka kutazame, unamrudisha yule hawara au utatekeleza maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukijiona inawezekana wewe ukafikiri umefaulu kwamba Ramadhani imeisha, Mungu hayupo, sasa unayafanya unayotaka kuyafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fattaqu nara allati waquduha an-nas wal hijar, uogopeni moto ndugu zangu, uogopeni moto, moto ambao wewe mwanadamu ndio utakuwa umekaa chini ya jiwe, jiwe linakaa juu, unaripuliwa wewe uje kuliunguza jiwe ili jiwe liweze kwenda kuwaunguza watu wengine. Kama mithili ya mvunja jiwe anavyochukua kuni anaweka kwenye jiwe, analiwasha jiwe, jiwe linapasuka, wewe utawekwa chini, jiwe liwe juu. Waquduha nnas, wewe ndio unakuwa kuni za kwanza kwenye lile jiwe. Ndugu yangu katika imani, maisha baada ya Ramadhani, usijioni umebadilika kwamba sasa upo huru kuyafanya unayoweza kuyafanya. Ukiyafanya hayo ujue utakuwa umeingia katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atukinge na adhabu yake ndugu zangu. Na kama unaweza ukawa na mashaka, aina jadduk, aina jaddatuk, aina abuk, aina ummuk, aina akhuk, aina ukhtuk, aina ammuk, aina ammatuk, aina sahibuka, aina waladuka, aina zawjuk, aina zawjatika. Hawa wote hawa vipenzi vyako wako wapi leo? Baba alikuzaa, lakini inawezekana baba yako yuko tahta al-ardhi. Ulikuwa na babu, babu yako yuko chini ya ardhi. Wewe una nini ambao Allah amekuacha leo, halafu wewe unaenda kinyume na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yani inaonekana Waislamu ni mu'minu bibadhi wa nakfuru bibadhi. Uliwezaje mwezi wa Ramadhani ukatoa 20,000 ukampelekea asiyejiweza, baada ya Ramadhani unashindwa kulifanya hilo? Tafsiri yake ni mu'minu bibadhi wa nakfuru bibadhi. Allah atulinde katika hayo, kwa sababu katika sifa anayoitaka Allah, Allah asema idkhulu fi silmi kafa. Maisha yanaondoka, roho yako inaondoka, inakukuta umesalimika na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena kuna baadhi ya watu wao hata vile wanavyovitoa maskini wanaviharibu wanavyovitoa. Yaani kuna mtu akimpa mtu kanzu mwezi wa Ramadhani, akikaa baada ya Ramadhani akiona hajaivaa anamuuliza, mbona hii kanzu niliyokupa hujavaa? Yaani ametoa kanzu mwezi wa Ramadhani, kampa mtu ambaye yeye aliamini anastahili kumpa ile kanzu, lakini baada ya Ramadhani yeye akimuona barabarani anamuuliza, siku hizi mbona ile kanzu niliyokupa sikuoni umeivaa? Na akiivaa pia akikutana naye atamwambia, shekhe, ichunguze ichunge vizuri kanzu hii, kwa sababu ukiivaa sana itachoka shekhe. Sasa msikie Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah. Wewe Muislamu, baada ya Ramadhani Tekeleza maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaacha kuzingatia mazingatio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatoa tahadhari, asema wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Anatoa tahadhari, ogopeni siku ambayo wewe na matendo yako ninyi wote mtarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hiyo ndio wakati mgumu sana ndugu yangu. Unaonekana wewe ulikuwa mbora sana wa kuleta vitumbua magharibi ya mwezi wa Ramadhani, baada ya Ramadhani unaacha kuleta vitumbua. Unaonekana ulikuwa mkarimu kwa mashehe, ulikuwa kila ukikaa nyumbani kwako unaweka mawaidha. Baada ya Ramadhani unaonekana hayo yote kwako hayana manufaa. Utakapoyafanya hayo, usidhani uko salama na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukitazama ni Waislamu wangapi baada ya Ramadhani wanaamua kusimama na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni Waislamu wangapi leo wanaweza kumwita shekhe wakamwambia shekhe, leo nahitaji na mimi walau nitoe zawadi yangu kwa watu fulani, 1 2 3 wasiojiweza. Baada ya Ramadhani, ukiacha kuyafanya uliyofanya ndani ya Ramadhani, maana yake unahesabika miongoni mwa wale ambao walioingia katika mapendekezo mazuri ya Mtume kwa Allah, wewe unakuwa haumo katika sifa hiyo. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema tuiogope siku hiyo, siku ambayo kila mmoja atarejeshwa kwa Allah, na si tu kurejeshwa, unarejeshwa na yale uliyofanya, na baada ya kurejeshwa Allah asema na kila mwanadamu siku hiyo atalipwa bila kudhulumiwa kile ulichokifanya. Leo mimi na wewe tujiulize, ndugu zangu, ni wangapi waliandaa maisha yao ndani ya Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani maisha yao hayapo? Ni wangapi ndani ya Ramadhani ilikuwa baada ya Ijumaa anaweza kukaa dakika 10, baada ya Ramadhani ni wangapi wanakaa dakika 2? Ukilitazama hilo unaangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Allah anatahadharisha, iogopeni siku hiyo, siku ngumu, siku mbaya, siku ambayo kila mmoja anawekewa kitabu chake akiangalie mwenyewe. Wewe utakuta nini? Utakuta kuna amani au utakuta kuna hatari? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wa kwanza watakaowatazama kwa ghadhabu ya kutosha ni wale aliowapa riziki, lakini wakapatikana watu wananyanyasika wakati wewe umepewa riziki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akitueleza sisi ambao tuliosema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, alikuwa ana mapenzi makubwa na sisi, ndio maana akasema ule moto wenyewe ambao kuni zake ni watu ni mawe, anasema uiddatu lilkafirin, moto huu watakaoingia ni wale watakaoyapinga maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika adhabu mbaya ni adhabu ya yule anayefanya jambo analijua. Yaani kuna kafiri akizini kwa sababu ya ukafiri wake, inawezekana yeye akawa hajui kama ni dhambi, lakini wewe Muislamu tayari unajua ni dhambi na unazini ukijua ni dhambi. Wewe Muislamu unabakhilia, na ukiwa unabakhilia unajua ni dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna Muislamu wa aina yoyote ambaye hajui maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ukitaka kujipima, jipime jambo moja hili. Leo kuna miezi miwili imekutana, mwezi mmoja wa Ramadhani ambao tulikuwa nao Waislamu, na kuna mwezi mwingine kuna watu na wao wanasema wana wao wamefunga. Hebu jipime Ramadhani na huo mwezi waliofunga hawa watu wengine, ukitazama athari ya Ramadhani na athari yao, hebu jipime, unaona viko sawa sawa? Waislamu walifunga saumu hata Aliyekuwa Muislamu akajua Uislamu wamefunga. Leo hao waliofunga nani anajua kama wamefunga? Wamebaki wanatangaza tu kwamba tuko hivi, tuko hivi, na watu hata wakiambiwa hawaelewi kwamba mko hivi mkoje. Hii utaona utofauti wa mapenzi ya Allah juu ya wewe Uislamu wako, namna gani unauvuruga Uislamu wako, namna gani unauvuruga Uislamu wako. Leo wasiokuwa Waislamu pamoja na kuwa wao wamefunga, tena wamefunga siku nyingi wakiita hivyo, lakini bado wao wanatuuliza sisi, mbona hamtupi tende? Nani alikwenda kuwauliza wale tuwape tende? Leo wanauliza mbona hamkutualika kwenye Idi? Yaani mtu anasoma anakuuliza mbona hamkutualika kwenye Idi? Sio kama inaeleweka ndugu zangu katika imani. Hapa ndipo ambapo adhabu ya Allah juu yako wewe ni kali kuliko kitu chochote. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mimi na ninyi ndugu zangu atughfirie katika yale makosa tuliyofanya kwa kutokujua, ima kwa kujua, kwa sababu ya Allah ni Ghafurur Rahim. Kama Ramadhani ulitoa sadaka kwa dhati, Allah anataka kutazama baada ya Ramadhani unaendelea kutoa sadaka, au ni miongoni mwa watu ambao wanapotoa sadaka zao kazi yao mpaka wabembelezwe. Maana kuna Muislamu ili aweze kutoa sadaka mpaka umsifie zaidi ya kusifia, na akitoa akimuona aliyempa anapita, anawaambia wale watu, mnaonaje ile kanzu ya shekhe imemtoa vizuri? Manake nilikwenda kule nikaona nichukue hii, unaonaje imamu wetu kapendeza leo ile kanzu? Allah asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Ukishakuwa umeamini na utatoa sadaka yako, Allah anatoa onyo, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msije mkaziharibu sadaka zenu kwa masimango. Ibn Abbas anasema almani huwa al-ujbu, yani kule kujipenda kwamba bila mimi huyu asingekuwa hapa, huyu lile joho alilovaa niliona bila mimi huyu asingeng'aa pale, bila mimi asingekuwa hivi. Yani wewe kheri uliyoifanya, badala ya kuendelea kumtaka msamaha Allah, wewe unaanza kuibomoa ile uliyoitoa kwa sababu ya maneno ambayo ni maneno ya chuki, maneno ya masimango, maneno ya maudhi, mpaka yule uliyompa anafikiria namna gani aweze kuirudisha ile sadaka uliyompa. Alhamdulillah bwana, unajua bwana, hali yako ilikuwa ngumu, nikaona nichukue ile kilo 5 ya mchele nipelekee. Al-ujbu, yani wewe ndio bosi, sasa unaipelekea, unamsimama kwa sababu hana kitu. Ukiyafanya hayo, sadaka yako umekwisha ibatilisha. Allah subhanahu wa ta'ala asema kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, ukawa kama wale watu ambao kila atakachokitoa kumpa mtu kwa ajili ya Allah hakitoi mpaka watu wamuone kwamba na yeye katoa. Na hapa kutoa kwa namna hii kuna aina mbili, utofauti wa tafsiri inavyotafsiriwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu akitoa sadaka kwa mkono wake wa kulia ahakikishe mkono wa kushoto haujui. Ndiyo hii almanu hii, sio nafasi ya wewe kuwa bakhili kwamba shekhe, unajua mimi nikitoa huwa sipendi watu wanione. Hakuna hiyo. Ukisikia mkono wa kushoto sijui, bilmanni wal adha, kwa yale masimango utakayoyatoa, ndio Allah hataki utoe sadaka za namna hiyo. Sasa anasema wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kwa nini wanaziharibu sadaka zao? Kwa nini wanasimanga? Kwa nini wanachukiza? Ni kwa sababu kwanza, hata alipoitoa ile sadaka hakuamini kama Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa siku ya Kiyama, lakini hakuamini kama tayari siku ya malipo tayari yeye ataonyesha yale aliyoyafanya na Allah amlipe katika yale aliyoyafanya. Sasa anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumalizia, asema famathaluhu kamathali safwan alayhi turabu fa asabahu wabil fatarakahu.
Sadda ni sawasawa na jiwe kubwa, jabali kubwa ambayo juu yake kuna udongo. Kila mkipita hamuoni jiwe, mnaona udongo, mkaamini ni udongo. Halafu Allah asema akainyesheleza mvua, ile mvua iliyofika kwenye lile jiwe ikaondosha udongo wote, halafu lile jiwe likabaki jeupe. Ndio sawasawa na wewe unapotoa sadaka, halafu ukafatisha hiyo manna wal adha, unakuwa kama jiwe lililokuwa na udongo juu, halafu mvua ikaja ikaondoa. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao ndugu zangu. Mada yetu ni kwamba maisha baada ya Ramadhani, yale tulikuwa tukiyafanya ndani ya Ramadhani, tulikuwa tunatoa sadaka ndani ya Ramadhani, tunahurumiana ndani ya Ramadhani, tunapendana ndani ya Ramadhani, tunakaribishana ndani ya Ramadhani, tunapeleka tende misikitini magharibi baada ya Ramadhani, tunapeleka maji magharibi baada ya Ramadhani. Na hayo hayo baada ya Ramadhani tukiyafanya, ndiyo tutaonekana tumetekeleza maelekezo na tutakuwa miongoni mwa wale la'allakum tattaqun. Tusahau kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Usiache kusubscribe Mchondo Online TV.